Hello Tanzania. Kwa majina naitwa Amani Hamadi Mjingu almaarufu kama Bright Pasha. So kwa mara nyingine tena tumekutana tena katika kipindi kingine cha ubunifu na teknolojia. Yes, nipo katika kipande cha Dumela Town. So tunakwenda kwa mtu mmoja hivi ameweza kubuni vitu mbalimbali ambavyo kwa vijana kiukweli vimetutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na nataka nikamjaji kwamba amewezawezaje kubuni vitu kama vile, ameweza kufanya vitu vya kiteknolojia ambavyo vingeweza kutengenezwa katika viwanda vikubwa. So leo hii tunaona yuko mtaani anatengenezea mtaani, kwa ningependa sana kwenda kujaji kwamba ni kitu gani kinaendelea juu yake. So twenzetu nami, ungana nami na Asili TV. So ndo chaguo lako, litakufikisha habari moja kwa moja kutoka hapa Dumela Town. So twenzetu. Hello watazamaji wa Asili TV. So leo hii nimetembelea tena katika mtaa mwingine. Kama unavyojua kuna ubunifu sana na ubunifu. Yeah, nimekutana na kijana NACHIMBINYA. So amefanya vitu tofauti tofauti kwa sisi vijana. So amelenga sana kwa vijana na nataka kumhoji kuhusiana na vitu ambavyo anavitengeneza. Vitu hivi aidha vingekutana kiwandani, vingetengenezwa kiwandani, lakini yeye anavitengeneza kupitia mkono wake. So bwana, habari?
Salama salama, karibu.
Asante, mambo vipi?
Bomba.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa NACHIMBINYA.
NACHIMBINYA.
Ndio.
Ni jina la kiasili hilo.
Blaza, shikilia hapo hapo.
NACHIMBINYA. So nimekutana na NACHIMBINYA.
Ndio.
NACHIMBINYA, unaweza kutueleza vitu vyako ambavyo unavitengeneza kwa sababu nimevutiwa na ubunifu ambao umetoka kuufanya. Ndio.
Au tuseme nilianza na ufundi wa vitu vingine na mpaka hapa tuseme nimefanya vitu vingi na tunafanya vitu vingi katika karakana hii.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Nimeona vitu tofauti tofauti ambavyo kimsingi hapa nisingeweza kubahatika kuviona, lakini kwako nimeviona. Ulitumia aina gani ya teknolojia ambako umeweza kutengeneza hivi vitu?
Teknolojia kubwa sana tunaweza kuitumia sasa hivi ni mtandao.
Ni mtandao.
Yes.
So unavitengenezaje? Yani unavitengeneza tengenezaje mpaka vinafikia katika hatua ipo kama hivi, ambayo hii kingine sijajua kwamba ni chombo cha aina gani kinaweza kufanya kitu gani, lakini wapenzi watazamaji tunaweza tukaonyesha hapo baadaye.
Kiufupi ni kwamba mitandao ndio inatubeba siku hizi. Sasa inategemeana wewe mtandao unatumia kwa namna ipi, unatumia kwa positive way au negative way. Mimi binafsi naitumia mitandao ya kijamii kama positive way. Hivi vitu vyote nimevigundua kwenye mitandao ya kijamii, lakini pale napokikuta kwenye mtandao huwa sisiti kumfuata aliyekitengeneza, sawa, na kushare naye ABC, sawa.
Ndio. Yeah.
Nashukuru Mungu, wa Tanzania wengi sio wachoyo.
Ndio.
Kama tunavyojua nchi yetu ni nchi yenye upendo. Kwa hiyo ninapomfuata mtu direct, niko tayari aidha ninunue maarifa au anisaidie, ni yeye na moyo wake.
Au
Kwa hiyo kiufupi mpaka unaona hivi vitu vyote tunavyotengeneza hapa ni jitihada za kucheza na mitandao ya kijamii.
Ni jitihada za kucheza na mitandao ya kijamii, kwa sababu hapa nimeona kuna mashine mbalimbali na hizi tayari umeshapata wateja ama umeziweka kwanza ili kuendelea kufanya ubunifu wako?
Ndio. Kiufupi mashine zote unazoziona hapa zipo kwenye oda.
Zipo kwenye oda.
Ndio.
Mashine zote zipo kwenye oda. Mashine nimeona zipo tofauti tofauti na ni mashine nzuri kupita maelezo. Ungependa kuambia nini kwanza vijana?
Cha kwanza labda ningekuelekeza kwamba hii ni mashine ya nini, inafanya kazi gani, afu ndo niende kuambia nini vijana.
Ya, nimewakosea watazamaji wa Asili TV. Naomba tukaonyeshe hizo mashine kwamba mashine hii inafanya shughuli gani, mashine hii inafanya shughuli gani. Nianze na hii hapa. Hii inafanya shughuli gani?
Hii hapa kiufupi ni mashine ya kukata sabuni,
Hii ya kukata sabuni.
Na mashine hii inatumika kwenye mfumo wa utengenezaji wa sabuni, mfumo baridi, kwa sababu kwenye utengenezaji wa sabuni tuna mifumo miwili, mfumo joto na mfumo baridi.
Baridi.
Kwa hii inatumika kwenye mfumo baridi.
Baridi.
Unaona? Yes.
Inakata, ina maana ni sabuni za vipande.
Yes, kwa mfano, yes, sabuni za mche tuseme, kuna vyombo maalum vya kugandishia. Baada ya kugandisha ile sabuni, tukishaitoa mle, tunakuja kukata hapa. Kuna kitu watanielewa wajasiriamali ambao wanatengeneza sabuni. Kuna kitu tunakiita slice, unakata slice upande huu. Baada ya kumaliza kukata slice, basi upande huu tunakuja kukata mche. Ndio hatua ya mwisho.
Upande huu unapanda silesi, upande huu mche.
Upande huu mche, ndio.
Kwa mfano ingekuwa inauzwa aidha pengine kutoka kiwandani, ingepatikana kwa gharama ya shilingi ngapi mashine hii?
Kwa kiwandani hapa kwa ninavyofahamu ingefika hata 500,000.
Kwa kiwandani ingefika hata 500,000. Wewe binafsi Kwa mfano sasa mimi ndo nataka uniuzie, ungeniuzia kwa gharama gani?
Ndio. Mimi binafsi nimebuni hivi vitu kwa kufikiria pia na uchumi wa hali tulionayo wa Tanzania, na ukizingatia wajasiriamali wengi wanapenda kufanya vitu vizuri, lakini uchumi ni mdogo.
Kidogo.
Kwa hiyo mimi nawafuata mpaka kule waliko kutokana na kile kidogo. Hii mashine kama ni wewe ningekuwa nakuuzia, basi ningesema ningekuuzia kwa 200,000.
Kwa 200,000.
Ndio.
Kwa 200,000 nadhani kweli umeweza kutuokoa sisi vijana ambao tupo tu mtaani tunajiita Gen Z. Basi tunakwenda kwenye mashine ya pili ili tuweze kufahamu mashine hii inafanya shughuli gani, maana hata hivyo mimi binafsi imeweza kunichanganya kiukweli ilivyokaa mashine hii ya
Hii mashine inahusiana na sabuni za mche kwenye mfumo wa joto.
sabuni za mche kwa mfumo wa joto.
Kama unavyokumbuka pale mwanzoni ukaambiwa kwamba sabuni za mche za mifumo miwili, kuna mfumo baridi na mfumo joto.
Mfumo joto
Hii inahusika kwenye mfumo joto, lakini hii ni kwenye process ya utengenezaji wa sabuni.
hii hapa,
Hii iko hatua ya pili. Inayohusika kwenye hatua ya kwanza ni hii hapa.
hii hapa ya
Hii hapa ni mixer ambayo inahusika moja kwa moja kwenye mfumo wa joto.
mfumo joto.
Hii inachanganya huku inapasha moto.
Hii inachanganya kwa unapasha moto.
Na moto wake tunatumia ni moto wa gesi. Ukiangalia huko chini utaona kuna bana ya gesi kubwa. Kwa hapo tunaunganisha, tuna mtungi wa gesi, wakati huo malighafi zako umezichanganya humu.
Umeziweka, umezichanganya huko.
Yes.
Ndugu watazamaji, kama tunavyoambiwa kwamba huko chini kuna mfumo wa gesi. Mwenyewe ametoka kubuni kwamba kuna mfumo wa gesi. Hii ni teknolojia ya juu. Tena kwenye hii nyingine, kwa sababu mashine zipo nyingi. Hii nyingine inahusiana na nini?
Hii inahusiana na kutengeneza pia sabuni ya maji na ya mche, lakini yenyewe ndio, lakini yenyewe ni kuchanganya na ni kwenye mfumo baridi.
Sabuni ya maji na ya mche ni kuchanganya kwenye mfumo baridi.
Ndio.
Kwa hiyo nataka utueleze kwamba mashine hii na mashine ile ni vitu viwili tofauti, si ndio bwana?
Ni vitu viwili, ni kitu kimoja, ila ni kila ina kazi yake.
Kila mmoja na kazi yake.
Ndio. Havihusiani kabisa kwenye kazi.
Havihusiani kabisa katika kazi.
Ndio.
Kwa hiyo unataka uniambie hii, kwa mfano mteja angetaka kumiliki, kwa mfano ndo wajasiriamali kama mimi nataka kuimiliki mashine ile ambayo ile ndo unasema ni ndogo, uzalishaji wake ni mdogo, ningeweza kuipata kwa kiasi gani cha pesa za Kitanzania?
Yaani pesa za Kitanzania bei ya mwisho kabisa naweza kutengeneza mashine mpaka milioni 7.
Mpaka milioni 7
Hapo iko kwenye ubora, mimi mwenyewe nimeridhika, wewe mwenyewe umeridhika.
ambazo ndo unapata zote tatu.
Hapana.
Kwa nini hapana?
Nimetamka awali kwamba ni mahitaji ya mteja. Kuna mteja atataka tatu, kuna mteja atataka ndio.
Maite mbili. Kwa hiyo wewe ulisema kwamba kuna mashine ile ambayo ndio imebebwa na hii na ndio imebebwa na ile pale, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ama nimekosea?
Yaani hii na hii hapo na ile pale ni moja.
Na hii ndio mashine moja.
Ile pale na ile kule ni moja.
Yeah. Ile pale na ile kule ndio moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ningependa kwanza twende ukanionyeshe mashine nyingine kwa sababu nimeona mashine nyingi sana.
Sawa.
Tupo katika mashine hii hapa. Kiubunifu hapo umefanya ubunifu mkubwa pia.
Asante.
Na pia katika katiza zangu nilivyoona kwa kule mbele nilijua kabisa hii mashine inaweza ikawa ni mashine ya kusaga aidha tofauti. Kwa hiyo unaweza ukatueleza hii ni mashine ya aina gani?
Hii ni mashine ya kuchanganya karanga za mayai.
Hii ni mashine ya kuchanganya karanga za mayai.
Ndio.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba zile karanga zote tunazoziwa mitaani zinatokana na mashine hii?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Wajasiriamali wengi wanaoanza hawaanzi na mitaji mikubwa.
Hawaanze na mtaji mkubwa.
Ndio, kwa sababu mashine kama hii kidogo ni gharama. Wewe mwenyewe ukiangalia material hii ni Stanley, lakini inatumia umeme, sawa.
Ndio. Yeah.
Wanaanza manual, yani wanaanza kutengeneza zile karanga za mayai kwa mabeseni, wanazitikisa kwenye beseni mpaka zinatokea zikiwa na ngano, sawa.
Wanachekesha na ngano. Yeah.
Lakini sasa sisi tuna hii hapa mashine na ina mteja tayari.
Hii mashine na ina mteja tayari.
Ndio.
Kwa hiyo mashine hii unataka uniambie kwamba yale mambo ya kuchanganya karanga kwenye mabeseni kupitia mfumo huu wa hii mashine unakwenda kuvunjika, si ndio?
Unakwenda kuvunjika. Kwa mfano hii mashine una uwezo wa kutengeneza hata kama ni debe 10 kwa siku.
Debe 10 kwa siku.
Una uwezo wa kuiwasha hii mashine masaa 24.
Kwa hiyo hii mashine ni mwendo kasi sasa.
Ndio.
Mashine hii nimeiona umeitengeneza kwa ubunifu wa hali ya juu na teknolojia pia uliotoka kuitumia hapa ni kubwa. Kwa hiyo mashine hii kwa mfano sasa mteja wajasiriamali wadogo wadogo kwa mfano anataka kumiliki mashine kama hii, wangeweza kuipata kwa kiasi gani cha pesa za Kitanzania?
Sawa sawa. Ndio. Mashine kama hii hapa kidogo, hata mimi mwenyewe kwa kutengeneza nimetumia material bei ghali, ili mradi mimi nipate kitu ambacho kipo quality na mteja akatumie ile, yani ile solution aliyokuwa anaitafuta ipatikane.
Kipo. Yeah, ipatikane.
Mashine kama hii hapa unaweza kuipata kama 1,800,000.
Mashine hii unaweza ukaipata kwa 1,800,000.
Ndio.
Inaweza kachukua muda gani kutengeneza hizo karanga, ama inategemea
Yaani kutengeneza hizo karanga hata dakika 10 haziishi.
hata dakika 10 haziishi.
Na hapo unapoiona ina uwezo wa kupakia kilo 10
Hapa ninavyoona kwamba inaweza kutengeneza hata kilo 10 kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja. Ndio.
Kwa hiyo mashine hii sasa ni mfumo mpya.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano ingekuwa inatoka kiwandani mashine hii, tungeipata kwa kiasi gani cha pesa?
Hii hata milioni 3 ungeipata.
Hata milioni 3 ungeipata.
Ndio, lakini najaribu kupunguza gharama za uzalishaji kwa wajasiriamali wadogo wadogo.
Ndiyo, unajaribu kupunguza ujasiriamali kwa hapa. Nimeona mashine nyingine tofauti, lakini sijajua kwamba inahusiana na nini. Mashine hii hapa, hii karai
Hii ni tuseme ni karai sawa kama ulivyoliita. Hii na hii na hii Kitu kimoja.
ni kitu kimoja. Kwa hiyo anapotoka
Yaani akimaliza kuchanganya anakuja kukaanga kwenye hili beseni.
Kwenye beseni hili,
Kama ushafuatilia wanaokaangaga zile karanga,
yeah.
Hilo hapo linajazwa mafuta.
Hili linajazwa mafuta, humu ndo zinawekwa karanga.
Humu ndo mnakuwa karanga. Kwa hili linadumbukizwa kama lilivyo.
Kwa hiyo maana yake asipate ugumu wa kuzichota.
Yes. Kwa hiyo akitoa humo ni kuweka tu kwenye beseni, mafuta yachuruzike, akiisha anamimina kwenye chombo kingine.
Yes. Anaweka. Halo, kwa kweli umetumia sayansi kubwa.
Labda ningejaribu kuiwasha uone mfano.
Labda na kweli ningependa kuona kwamba huo mfano
Hapa unaweza ukafanya kazi masaa 24.
hapa unaweza kufanya kazi masaa 24.
Ndio.
Je, vipi ulaji wake wa umeme?
Ni umeme wa single phase, umeme wa kawaida tu wa nyumbani.
Umeme wa kawaida tu wa nyumbani unaweza kufanya huu, sio lazima ukawa upo kiwandani.
Ndio. Yes.
Mashine hii kweli umetengeneza kiubora, na hata hivyo kipindi unaiwasha sikutegemea kama ingekuwa hivi.
Ni simu, ndio maana nimekwambia kwamba najaribu kupunguza gharama za uzalishaji kwa sababu wajasiriamali ni wengi na wanahitaji kutoka, lakini kuna vitu ambavyo vinawashinda.
Ungepata nafasi kuieleza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ungeieleza kitu gani juu ya hivi vitu ambavyo unavitengeneza kupitia wajasiriamali, kuwasaidia aidha kusambaza vitu vyako kiurahisi zaidi?
Kiufupi nina mambo mengi ya kuzungumza juu ya serikali yangu.
Kama
Kuna changamoto ambazo nazipata katika utendaji kazi wangu.
ndio,
Kuna upungufu wa vifaa ambavyo vinatakiwa nivipate ili kunirahisishia mimi utendaji kazi, zikiwemo lesi mashine, roller, grinder, drill.
ndio,
Ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana katika karakana hii hapo, lakini sasa vile vitu ni bei ghali, sawa.
ndio,
Lakini pia faida moja ambapo ya hii kazi yangu ni kwamba naenda kuwasapoti wajasiriamali wengi. Ninapotengeneza hiki kitu, maana yake mjasiriamali anaenda kutengeneza bidhaa yake, anauza.
ndio, yeah.
Serikali tayari ishapata kodi.
Imeshapata kodi, kwa mfano imeshatengeneza hichi,
Ishapata kodi. Ehe, awe anazalisha sabuni, awe anatengeneza karanga za mayai. Kitu kikubwa zaidi ambacho kama ujumbe huu utamfikia waziri wa vijana Mheshimiwa Joel Nanauka, angeweza kunitembelea.
yeah. Angeweza kukutembelea,
Ningepata hata dakika 10 za kuongea naye. Naamini kabisa kwamba hapa nilipo ni barabarani, na ndio barabara yao kubwa kutoka Dar kwenda Dodoma, Dodoma kwenda Dar.
ndio, kwenda Dar.
Hata siku moja angesimama akaongea nami, dakika 10 zilikuwa zinatosha sana. Nina vitu key point sana za kuongea naye.
Una key point kubwa sana za kuongea naye.
Ndio.
Unapatikana hapa maeneo gani?
Napatikana mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, tarafa ya Magore, kata ya Dumila Juu, na kata ya Dumila, kijiji cha Dumila Juu.
Yeah. Kijiji cha Dumila Juu.
Ndio, mtaa wa polisi, niko mkabala na kituo cha polisi cha Dumila.
Kwa majina kamili sasa unapatikana kwa jina gani?
Kwa majina kamili naitwa Frenki Nachimbinya Sylvester, lakini kwenye mitandao ya kijamii andika Nachimbinya mjasiriamali, utaona kazi zangu zote kule.
Nachimbinya mjasiriamali
Mjasiriamali au Nachimbinya Welding Workshop.
au Nachimbinya
Welding Workshop, yaani kiufupi karakana ya kuchomeleaji ndio.
Karakana. Karakana. Tungeweza kupata namba zako za simu ili sisi wajasiriamali kama sisi ambaye tunajitafuta pengine tungekupata kiurahisi.
Namba zangu za simu ni kama zifuatazo. Kwa mtandao wa Tigo au Yasi ni 0773 406 566. Kwa mtandao wa Halotel ni 0627 36 00 32.
Ungezirudia tena.
Mtandao wa Yasi ni 0773 406 566. Halotel ni 0627 36 00 32.
Sawa sawa, tunashukuru kwa sapoti yako na pia Asili TV inashukuru sana kwa mchango wako ambao unawaletea vijana wajasiriamali katika mapambano yao. Tunasema tunakutakia kazi njema.
Asanteni na karibuni tena.
Asante sana.
Asante.
Haya, wakati mwingine.
Karibu.
Asante.